Mtazamaji, kwenye awamu ya pili ya kipindi chetu ama taarifa zetu za yanayojiri kwa hivi sasa, tukiwa tumeingia sasa awamu ya mazungumzo, ambapo mada hii leo ni kusitishwa kwa ufadhili na serikali ya Marekani chini ya shirika la USAID, wengi wanajua, wanafahamu kama USAID. Mtazamaji, huduma ni nyingi ambazo zitaweza kuathirika katika sekta ya afya, lakini pia kuna afueni ya siku 90. Kuna huduma ambazo bado zitaendelea kupokea ufadhili na kusaidiwa kuendeleza huduma zake katika kipindi hicho cha siku 90, lakini kuna zile ambazo ufadhili umesitishwa. Je, mtazamaji, unafahamu ni huduma zipi ambazo zitaendelea kushughulikiwa na serikali ya Marekani ama bado haufahamu, ili kutoa utata ambao umekuwepo miongoni mwa wananchi, iwepo ni wagonjwa ama jamaa za wale ambao wanahudumia wagonjwa. Ndiposa hapa kwenye studio siko peke yangu, ninao wachambuzi ambao wanafahamu vyema swala hilo na watakuwa wanatueleza ni wapi, ni zipi ambazo zimepewa afueni, ni zipi ambazo haziko kwenye hiyo afueni ya siku 90, na je, ni deni ambalo ama pengo ambalo limesalia ni cha kima kipi, ikizingatiwa zile fedha ambazo tumekuwa tukipokea pamoja na utoaji wa huduma, pamoja na wafanyikazi, pamoja na swala zima la utoaji wa ushauri pamoja na bidhaa za matibabu. Karibu sana mtazamaji. Hapa kwenye studio ninaye John Jumba Njagi. Yeye Nyangi, si Njagi, ni Nyangi. Yeye ni mwanauchumi wa masuala ya afya. Karibu sana.
Asante.
Pia ninaye Mercy Kahenda, yeye ni mwanahabari ambaye amekuwa akijihusisha sana na masuala ya afya na sayansi. Karibu sana Mercy.
Asante.
Na pia tunaye Patricia Asero, yeye ni mwanzilishi wa kundi la akina mama ambao wanakabiliwa ama wana virusi vya HIV, shirika ambalo linafahamika kama Ringa Women. Pamoja amekuwa akijihusisha sana na shirika pia la wanawake ambao wamekuwa wakikabiliana na virusi vya ukimwi ulimwenguni, lakini sasa yeye yuko katika chata ya humu nchini. Karibu sana Patricia.
Asante.
Ni fahari yangu kuweza kuwaona nyinyi nyote. Nambari leo najua kwamba John atakuwa anatueleza tuko wapi. Mercy pia ana ufahamu mzuri pamoja na Patricia kwa sababu yeye anajihusisha sana na wale wanawake ambao wanakabiliana na virusi vya ukimwi, hali halisi jinsi ilivyo humu nchini. Tuanzie hapa. Kuna hii afueni ya siku 90. Hii afueni inaashiria nini? Ni magonjwa yapi ama ni huduma zipi ambazo zitaendelea kutolewa na haswa ni zile ambazo zinahusiana na virusi vya ukimwi? Tuanzie kwako John. Ni zipi ambazo zitaendelea kutolewa wakati hii afueni ya siku 90 inapoendelea?
Asante sana Agnes. Kwanza kabisa kuna hiyo afueni ambayo imeandikwa kwa karatasi na kuna vile mambo yalivyo, yes, kwa ground.
Hali halisi, mambo kwa ground.
Wacha nikwambie kwamba ni tofauti sana. Karatasi imesema kwamba kumekuwa na afueni kwa hizo siku 90, kwamba zile huduma za dharura kama vile kuendelea na matibabu, kuendelea kupima watu ambao wanahitaji kufanyiwa vipimo vya virusi, kwamba hiyo huduma iendelee. Lakini ujue kwamba pale kwenye USAID, pale kwenye makao makuu umeweza kuwa na kuchanganyikiwa kwa hali ya juu sana, kwamba hata system za kusupport pale kwenye huko makao makuu ili hii kazi iweze kuendelea hazipo.
Na jinsi wanavyochanganyikiwa kule ndivyo wagonjwa pia wanavyochanganyikiwa hata zaidi.
Wewe nataka mtu aniambie kama ameona huduma zimerudi, hata zile zimeorodheshwa kwamba hizo zimepata afueni kwa siku 90 siweze kuendelea. Nani ameona kama hiyo hali imeweza kurudi vile ilikuwa? Bado wale watu walikuwa wamepelekwa nyumbani. Hata leo nimeongea na wengine watatu nikiwa hapa, wanasema bado wako nyumbani wanangoja waambiwe jinsi ya kurudi. Kwa hivyo kuna vile mambo yameandikwa kwenye karatasi kwamba kuna huduma ambazo zimeweza kupata afueni ziendelee kupata kuendelea, hayo maneno yakiendelea kushughulikiwa, lakini uhalisi wa mambo ni kwamba kuna kuchanganyikiwa kwingi sana. Na hii pia imefanya serikali ambazo ni za hizo nchi ambazo kama hii yetu ya Kenya bado inazembea, inafikiria oh, okay, tumepata afueni kwa sababu wa Marekani wataendelea na hii huduma kwa hizi siku 90, badala ya wao wangeweza kufanya kwa haraka sana Ili waweze kuhakikisha kwamba zile huduma zilikuwa zinaendelea, wale wananchi ambao walikuwa wanaendelea kufaidika na huduma za HIV, matibabu, wakiendelea na kupata counseling, waendelee kupata hizo huduma bila kusumbuka na bila kukosa huduma yoyote ile. Sasa wanaenda kuziweka pamoja kwa sababu sasa HIV venye inashughulikiwa, venye watu wanapata huduma ni ngumu sana. Kuna kitu tunaita stigma.
Unyanyapaa.
Ya, imekuwa watu wanapata huduma kwa program ya HIV wakipata support kubwa kwa kimashauri, wanapata ile confidence kwa sababu programu iko kando. Ukienda uchanganye hii yote kwamba sasa pale kwenye outpatient ndio vyo hiyo afueni nasema aende pale kwenye ile outpatient hiyo sasa ile unyanyapaa inazidi kwenda juu.
Kwa sababu kuna vile ambavyo watakuwa wanaanikwa bila mtu yeye mgonjwa mwenyewe kuwa na huo bado yeye labda hajajikubali yeye mwenyewe, bado hajatangaza hata hali yake. Kwa hivyo ni hali ambayo itawafanya hata wengi kusalia nyumbani na kutofika pale, wakati iwapo huu kujumuishwa, kwa kimombo inaitwa integration.
Yeah, correct.
Kabla sijamuhusisha Masi, nataka sasa nimuhusishe Patricia. John amesema kwamba jinsi stakabadhi zinavyosema na hali halisi ni tofauti, kwa sababu wewe umekuwa ukijihusisha sana na huduma kadhaa pamoja na wale wanawake ambao wanatafuta hizi huduma. Tupe hali halisi ya kile ambacho umekishuhudia tangu tangazo lilipotolewa na hadi sasa mahali ambapo tumefika.
Asante sana Agnes. Mwanzo tangazo lilipotolewa, huduma karibu zote zilisisitishwa kwa zahanati nyingi, kwa sababu utapata kuwa PEPFAR imeshikilia kwingi sana, kaunti nyingi humu nchini tunapata support kutoka kwa Global Fund na PEPFAR, na huko ndani tofauti na dawa vidonge, PEPFAR pia inalipia huduma tofauti kama wale wafanyikazi, nurses, clinical officers, doctors, peer educators, mentor mothers wanalipa ile gharama. Kwa hivyo wakati ambapo ilisemekana kuwa kazi isitishwe, basi wale wote walipata kuelezewa kuwa hawangeweza kuingia kazini, na kwa hivyo ingawa kuna madawa, huduma ilisitishwa, kwa sababu dawa haiwezi tembea na miguu ije kwa mgonjwa. Lazima kuna mpangilio ambao dawa itafuatilia, na kama ile mpangilio haipo, basi zile dawa tukisema kuwa Kenya tuko sawa, tuna madawa ya miezi 6 na hatuna wafanyikazi wa kutosha, basi pale tuna shida. Kwa hivyo kwa wakati huo ilisisitishwa, alafu tukapata waiver. Waiver sisi wenyewe tumekuwa tumechanganyikiwa, tunauliza wamewaive mambo gani? Kwa hivyo wanasema treatment care, PMTCT, testing. Sasa tunauliza kama ni testing, ni wafanyikazi aina gani ambapo wanahusika kwenda katika zahanati? Ni washauri, madaktari, ni wale pia educators, ni wale linkage officers, ni akina nani hasa ambao wanahusika kwenda pale? Kwa hivyo across the country katika zahanati tofauti kuna zile huduma zinapatikana, lakini sio kwa kiwango ambayo zimekuwa zikitolewa. Kuna services zinapeanwa kama for example umeenda kuchukua dawa, kuna wale wanapata dawa. Kuna kwingine nimeelezewa kuwa hapa Nairobi, kuna site nimeelezewa kuwa wameambiwa kuwa kuna huduma watakuwa wakilipia. Huduma ile ni free, ni ARVs. Lakini ukiwa mgonjwa utakuwa unalipia 200. Hizi ni huduma umekuwa ukipata bila kulipia. Kwa sasa unaanza kufikiria shilingi 200 ambayo mwanzo hauna, unajua hali ya uchumi vile iko.
Na hapa hiyo 200 sasa analipia nini? Ni kadi, ni mhudumu ama ni nini analipia?
Tuseme kama pengine kwa sababu sasa tuko na advanced HIV disease. Kuna wagonjwa ambao wanakuja na ni wagonjwa wanaugua, pengine anaumwa na kichwa, ana bacterial infection, kifua imebana, anahitaji matibabu. Utaona kuwa wanaambiwa kuwa wale ambao pengine watakuwa wanapata hizo madawa pengine watakuwa wanalipia 200. Hiyo ndio waliambiwa last week. So bado wagonjwa wameanza kuogopa kwenda katika hizi vituo. Kuna vituo ambazo tunasikia tayari ni integrated. Pengine ukienda kituo kama pengine ya Kakamega, nasikia pengine mahali Kakamega wanasema ni integrated services. Lakini mkifika pale wanasema oh, hao watu wa ukimwi wakae upande huu.
Sasa status zako tayari zimeanikwa, kila mtu yule alikuwa hajui una virusi, mambo yako pia bado ulikuwa umeweka wewe mwenyewe, ulikuwa bado haujielewi, umechanganyikiwa katika ile hali. Sasa unaanza kuanikwa pale kwa sababu kwa clinic kuna OPD, kuna kila mtu. Na hiyo imekuwa ni kwa sababu ya ile system EMR, Electromedical Records, ni kama pengine hazikukuwa ni zetu, zilikuwa zimeshikiliwa katika mkono wa Marekani na ile handover haikufanyika. Kwa hivyo pale kwa clinic unaona kuwa watu wetu hawana records. Sasa ni kuuliza kwa mdomo, watu wa virusi wenyewe wako wapi? Mjikalishe upande huu ndio muweze kuonekana, kwa sababu hawana records. Kwa hizo zote ni vitu ambazo zinaendelea na unyanyapaa unazidi kuwa mbaya. Kuna wamama ambao pia wamekuwa katika relationships ambazo ni discordant. Nina kirusi, mume wangu hana, na amekuwa akitumia zile vidonge za PrEP.
Hana.
Kwa sasa watu hatuna uhakika kuwa hiyo service itarudi ya kupeana madawa ya kuzuia kirusi cha ukimwi. Nasikia kuna wanaume pia tayari wameondoka, wakajiondoa, wakasema dada, utabaki hivyo hivyo, kama sina madawa utaniambukiza. Haya, relationships zimeanza kuvunjika, unyanyapaa umeanza kurudi kwa fujo, status za watu zimeanza kusemekana pale, services, quality ya service imezorora kweli kweli. Ukiona facility ambayo ilikuwa na wahudumu 33 wamebaki wahudumu 4, hiyo ni service aina gani? Kwa hivyo kwa sasa ni hiyo tunaona. Na pia tukiwa watu ambao tunaishi na virusi, ni rahisi kwetu kupata malaria, ni rahisi kwetu kupata TB. Utapata kuwa service ambayo ilikuweko ya sample transportation, kuweza ukitoa makohozi ama wakichukua damu, kulikuwa na mapikipiki ambazo zingetoa pale zikipeleka kwa hub ili iweze kupimwa, mtu aweze kupata majibu. Hizo services zimekatika. Facility hizo masample, kuna facilities wanazitupa, hawajui wafanye vipi. Kwa hivyo mambo haijarudi kawaida.
Asante sana. Sasa ningetaka kumhusisha Masi. Masi, kwa sababu wewe unatangamana na hawa wagonjwa pamoja na jamaa zao na familia ambazo zinawatunza hao wanaoishi na wanaougua magonjwa ambayo yalikuwa yanategemea ufadhili kutoka hili shirika la USAID. Hali ikoje wakati pia unazungumza nao? Kama tumesikia jinsi John ametuambia, tumesikia jinsi Patricia ametuambia, kuna mkanganyiko, kuna utata baina hata ya wale ambao pia wanafaa kutoa huduma, kama vile jinsi Patricia amesema, unyanyapaa sasa utaanza kuenea, kwa sababu wakati unapotangazwa hadharani wewe unaugua, uko na virusi vya ukimwi, labda wewe uko na kifua kikuu ambayo ni TB, umekishuhudia nini? Kwa sababu pia umekuwa katika nafasi ya kuzungumza pia na maafisa wakuu katika Wizara ya Afya, ni kipi ambacho umekishuhudia?
Ulivyosema Agnes, kuna utata mingi sana baada ya serikali ya Amerika kutoa hii msaada, na kando na USAID, Amerika imekuwa ikisupport vitu mingi za afya hapa Kenya. Kando na ukimwi, ambapo Wakenya wengi wanafahamu ukimwi kama kupata dawa za tembe za ARV zinatoka kule Amerika, but pia kuna magonjwa mingi kama the three killer diseases kama malaria, tunaongelea TB, tunaongelea malaria, tunaongelea TB, tunaongelea ukimwi pia. Hizi magonjwa zote zinakuwa supported na ile American government. But kwa sasa kuna ile utata, watu wanashindwa huduma mingi saa hizi. Yes, wamerudi kulingana na ile waiver, services mingi za HIV service kadhaa zimerudishwa, lakini bado kuna zile services hazijarudishwa. Ukiangalia swala labda ya TB, kuna ile TB inasababishwa na ukimwi, wale watu wanaugua ukimwi wengi wanakuwa na TB, wengi huwa na TB. Lakini kuna ile TB ya kawaida yenye watu hupatikana nayo. Saa hii haisaidi, hakuna ile msaada wanapewa. Kwa saa hizi nimeongea na hospitali kadhaa nchini, wanasema they are not able to collect the samples because the samples are supposed to be collected at smaller facilities, then zinapelekwa kwa facility kubwa kutest hii TB. Lakini
Zinakusanywa kutoka pale chini na kupelekwa hadi kwenye hospitali kuu ambapo utafiti unaendelea.
Ndio, kama hospitali the level 6, level 5 pale ndio testing inafanyika. But saa hizi samples zinakolektiwa na bahati mbaya zinamwagwa. So tunaangalia labda kutakuwa na janga la kifua kikuu, kutakuwa na magonjwa mengi ya kifua kikuu kwa sababu hakuna msaada, hakuna hizo samples. Hii services ya TB haiko under hii waiver yenye imepewa juzi na the US president. Kwa hivyo tunaangalia labda kutakuwa na cases mingi, labda cases za malaria pia zitakuwa mingi in the near future, we can't predict mahali tutakuwa. Then vile Patricia amesema kuna hii mambo ya service.
ambapo wanasema kutakuwa na ile integration. Kwa sababu kama watu wanaishi na ukimwi wanaenda kwa mahali fulani wanachukua tembe, wanafanyiwa testing, but kwa saa hizi kuna ile baraza la mawaziri COG pamoja na Ministry of Health plus yes, kwa na counties pia.
Baraza la magavana.
Counties kadhaa kama Kisumu, Kisii counties and some other counties zimesema kitu inaenda kufanyika ni integration. Integration inamaanisha kuleta zile services zote zipewe, zifanyike kwa hospitali. Maybe a single person anafanya hizo services. Lakini Kenya tumekuwa tukiangalia, tumekuwa na ile shida ya shortage ya wale wafanyikazi wa hospitali, healthcare workers. Now na zitakuwaje wakiintegrate hizi services? Kutaenda kuwa na ile janga, like kutakuwa na confusion la more people not getting services wakihitaji, ama nini itafanyika? Then pia kuna hii services zenye zimekuwa waived. Services, ukiangalia hizi services zimekuwa waived, mostly ni HIV services, zile zinakuwa supported na PEPFAR. Hizi ni kama services za HIV testing, HIV treatment, zile za kupeana dawa, kuna mother to child transfusion, kwa sababu PEPFAR, shirika la PEPFAR linatusaidia pesa mingi sana. Ikishatupea hizi pesa, pesa za PEPFAR huwa inaenda kupigana na janga la ukimwi Kenya, kwa sababu PEPFAR inasaidia kureduce ile HIV infections, pia mother child infection, as we look forward to reducing these cases hizi visa za maambukizi ya mama kwa mtoto. Na pia kuna prevention ya HIV pia, hiyo iko under hiyo waiver. Sasa kwa waiver kuna hiyo HIV testing services, HIV care, kuna ile laboratory support wana test, but shida ni pale kwa prevention. Kuna ile ya PEP, kuna ile inaitwa PrEP, ile yenye dawa wanapea mtu asipate virusi. Kwa hiyo waiver imepeanwa, hii PrEP haijaangaziwa, watapeana tu kwa yule mama mwenye ako ana breastfeed, ananyonyesha, na yule mama mjamzito. But other areas, elements, other areas like key population. Key population ni kama wale sex workers, kuna sex workers, men having sex with men, na pia wale ile kategory nyingine, hawa hawatakuwa wanapewa hii PrEP. Na tukiangalia katika ile data ya Ministry ya afya, hizi new infection Kenya zinasababishwa na hii key population, sex workers, men having sex with men. So we are like looking at a disaster. We are like waiting for a disaster. Like 80% of services the health in Kenya that are supported by the donor. But now the donor is pulling out. What's currently going to happen is going to be, we need a solution inatakikana ya haraka.
Na hatua hii imewadia wakati ambapo Kenya imesalia na takriban miaka 5 katika ile azimio yake ya mwaka 2030 ambapo ilikuwa inapiga hatua ama kujibidisha kukabiliana na visa vya maambukizi mapya, maambukizi kati kutoka kwa mama hadi kwa mtoto wakati mama anapojifungua, na pia maambukizi ama vifo vinavyosababishwa na magonjwa mengine ambayo humwandama mtu anayeishi na virusi vya ukimwi. Tukiangalia sasa idadi, kwa sababu hapa tatizo kubwa ni fedha. Sasa kiwango kimepungua kwa kiwango kikubwa. Pia kuna hilo swala pia la wahudumu ambao ni wafanyikazi, na tukiangalia kulingana na takwimu za PEPFAR ni kwamba wafanyikazi wanaohudumu ama wanaotoa huduma zinazohusiana na virusi vya ukimwi ni 41,547, na kulingana na takwimu za baraza la magavana ni kwamba kati ya hao 9,501 wako chini ya ufadhili wa serikali ya Marekani na wamekuwa wakipata mshahara wa kima cha shilingi milioni 380.6 kila mwaka. Hii inaashiria nini, Nyaga? Ni Nyangi, sijui mbona nakuita Nyaga.
Sasa unajua hilo umenipa nyaga, na kule natoka ukipewa jina unapewa na shamba. Sasa mimi nimekubali jina, ukimaliza nifuatane na shamba.
Haya, liambatana na shamba. Haya basi.
Kwanza kabisa Agnes, wacha niongeze kidogo kwamba mfumo ambao Kenya imekuwa ikitumia kushughulikia masuala ya HIV umeonekana ukiwa wa manufaa sana na umeonekana kuzaa matunda. Ndio maana unaona kwamba uambukizi wa virusi Kenya umeshuka sana.
Tuko na watu kama milioni 1.3.4 ambao wanaishi na virusi vya ukimwi, na 98% ya hao watu wanajulikana. Hiyo ni mfumo inaonyesha kwamba mfumo ambao umekuwa ukitumika umekuwa wa muhimu. Hakuna haja ya kubadilisha wakati tumeona huo mfumo kwamba umefanya kazi. Na wamekuwa wakitumia mfumo unaitwa 495%. Kwamba 95% ya kwanza inamaanisha kwamba 95% ya wale watu wote ambao wanafaa kupimwa wapimwe. Kwa hivyo inamaanisha kwamba watu wote ambao wangeshukiwa wangehitaji kupimwa 95, 95% yao kwanza wamepimwa. Na wanapopimwa hiyo ni 95 ya kwanza.
Hii inajumuisha wakati pia, kwa sababu wakati pia mama ana ujauzito, wakati anapotembelea kliniki ni sharti upimwe hapo, hata sio kujakua, kwa sababu analenga kumlinda yule malaika.
Yes. Yeah. Kwa sababu anastahili wale wote wanastahili kupimwa. Kama wale Masi amezungumzia hapa, mama wajawazito wote hawa wafanye nini?
Wapimwe.
Wapimwe 95. Kwa hivyo hiyo imefanyika Kenya. Na hata tumepita hii 95, tuko 98.
Kwa hivyo tunafanya vizuri.
95 ya pili, kwamba wale wote ambao wamepimwa na wamepatikana kwamba wako na virusi, mara moja 95% ya wao wawekwa kwenye matibabu. Hiyo Kenya tumefaulu. 95 ya tatu, kwamba kwa wale ambao wamewekwa kwenye matibabu, 95% ya wao virusi vyao viweza kushuka kwa viwango vya chini sana, kwamba hawawezi ambukizana, hawawezi kuwa na shida ya kufanya na mambo yao ya kawaida, hawawezi athirika, wataendelea kuishi maisha yao na hawawezi ambukiza. 95 ya tatu.
Ya tatu.
Ya nne, kwamba hawa watu wenye wameshawekwa kwa matibabu na virusi vyao vimeshuka waendelee kupimwa kama wanapata maambukizi ya magonjwa mengine kama sasa kifua kikuu na ni communicable diseases, na wazuiliwe, na wakipatikana tu kidogo wanatibiwa wasipate.
Wanatibiwa.
So hizo 95 4 ndio mfumo ambao Kenya imetumia na umezaa matunda makubwa sana. Kwa hivyo hakuna haja ya kubadilisha ya kusema tunaenda kufanya nini, kuchanganya hiyo integration, kujumuisha hiyo ita.
Kujumuisha wale wagonjwa sasa.
Kwa nini unataka kupeleka gari kwenye garage na wakati haijaharibika? Yenye you don't wanasema usiende kuitengeneza kama haijafanya nini?
Haijaharibika.
Kwa nini sisi tutengeneze hii yetu na imeonekana ikizaa matunda kiwango kikubwa sana?
Labda ni kutokana na jinsi ulisema kuchanganyikiwa.
Sasa nirudi kwa swali lako. Wacha nikwambie kwamba ni kwa sababu tulikuwa tunajua mtu mwingine analipa bills. Unajua hata ukienda umeenda out na unajua kwamba mtu mko naye atalipa bill. Si unajua hata ushughuliki. Sasa Kenya ilikuwa inajua PEPFAR iko inalipa nini?
Naitisha kuitisha. Nalipa madeni, ada.
Mae italipa. Lakini hiyo sio pesa mingi kulingana na pesa ambayo iko kwenye hii nchi. Hiyo ukiangalia bilioni 28 ambayo ndiyo pesa ambayo inahitaji kushughulikia HIV, bilioni 28. Na Kenya wanaiba bilioni 3 kwa kila siku. So ukiweka hiyo unazuia tu corruption kwa siku ngapi? 28, hata mwezi mmoja hiyo pesa umepata ya mwaka mzima.
Ni mwezi mmoja tu. Hautaisha.
Kwa hivyo hiyo pesa iko hapa Kenya kwa wingi sana. Na jambo lingine ni kwamba wafanyikazi ambao wamekuwa wakitoa huduma ambao ni 40,000 hapo hivyo. Na hao wafanyikazi wengine wanalipwa na USAID kwa PEPFAR program, na wengine wanalipwa na national government, wengine wanalipwa na county government. Nimeona tayari serikali kuu imesema kwamba na county ati hawatachukua hao wafanyikazi wote. Kwa hivyo hiyo kwanza, unajua hata kama vile Patricia alisema, hata uwe na madawa, uwe na hospitali, uwe na huduma zote, lakini hauna mtu wa kutumia hizo vifaa. Kwa hivyo kitu cha kwanza ambacho serikali inahakikisha kufanya ni kwamba wale watu wote wamekuwa wakitoa huduma, madaktari, clinicians, wale wanafanya pia counseling, hao wote kwanza mtu asiguswe hata moja kwa hao.
Wa kutoa ushauri.
Hao wabaki, waingishwe kwenye program, wengine waingie national government, wengine waabsorbiwe pale kwenye county, wawekwe ndani. Wakishawekwa ndani, ndio sasa hizi huduma za kuleta madawa, za kuendelea na ushauri, waweke hiyo pesa haraka sana.
Kwanza ukiangalia kipengele cha sheria ya Kenya ambayo inaitwa Public Finance Management Act 2012 imepeana serikali nguvu, yule waziri wa kaunti na huyu wa fedha na waziri wa fedha wa national government, kwamba kukitokea na janga lolote ambalo halikukuwa kwenye bajeti, wanachukua pesa haraka kutoka, kama ilikuwa wameweka wanajenga barabara, wanachukua pesa kutoka hapo haraka sana, wanakuja wanashughulikia hili janga, alafu baadaye wataenda kwenye bunge ama kwenye county assembly waende waeleze kwamba Marekani ilisitisha ufadhili wao na hatukukuwa tumeweka hii pesa kwa bajeti, tulihitaji shilingi bilioni 28 ambazo zilikuwa zinatoka kwenye msaada wa Marekani. Walipositisha, tulienda na sisi tukasitisha barabara ambayo tulikuwa tunajenga, ama chai zote tulitoa, ama tulikuwa tunafanya repair ya State House, tulikuwa tunapaka rangi.
Ama tulipunguza idadi ya warsha.
Ukiangalia hizo safari zote, ukiangalia tuko na State House kila kaunti na zote zinafanyiwa repair kila mwaka na zinakula mabilioni, kwamba hatuwezi kosa, tukikosa kupaka rangi hii mwaka tutapaka hiyo State House rangi mwaka ujao. Hii pesa tumefanya nini? Lakini tukishapoteza uhai wa mtu hatuwezi kupata tena. Hiyo virusi ikishaenda juu na tuweze kupata watu uambukizi umeenda juu, hiyo ni ngumu sana, na hata itagharimu serikali pesa mingi sana, kwa sababu huyu mtu atakuwa anaenda hospitali sasa kila saa akitibiwa na magonjwa mengine, familia yake itakuwa sasa hawezi ishughulikia vizuri, watoto wenye alikuwa analipia school fees watapata kukaa nyumbani. Kwa hivyo tunaangalia kwamba ule uchumi ambao utaathirika kulingana na serikali ikiregea, ikizembea kufanya kitu kidogo, kuweka pale bilioni 30 na mambo iendelee, kwa sababu ilikuwa imetulia, inajua Amerika italipa. Sasa waambiwa Amerika hailipi, na wao hata waaibishe Amerika kwa sababu
Waonyesha kwamba wataweza kujipanga, wana uwezo.
wakilipa haraka sana utaona Amerika watarudi. Amerika hawezi kukaa huko nje wakose kuwe super power. Ukiwa na nguvu dunia lazima ukue pale ndio wakusikie.
Lazima ujidhihirishe kwamba
Kama wewe ni baba kwa boma na wewe unakuja nyumbani mikono tupu, nani atakutambua hapo ati ni baba? Trump akitaka kukua baba penye Amerika ni baba wa dunia mzima, lazima alipie watu, na asipofanya hivyo na yeye pia wamtishe, walipe, wamwambie umetoa hii, kaa huko, tushaweka hii. Utaona atakuja sasa mwenyewe kusema ninataka kusaidia, nataka kusaidia hivi
Kwa hivyo jinsi unavyozungumza wewe kama mtaalamu wa masuala ya uchumi wa afya ni kwamba Kenya ina uwezo, cha msingi ni kujipanga na kuondoa ufisadi.
kabisa kabisa.
Kuna swala lingine pia kabla hatujachukua pumziko ningetaka mzungumzie. Patricia alizungumza vizuri akasema kwamba wafanyikazi wengi huduma hazitolewi, wafanyikazi hawapo, huduma zenyewe hazitolewi, kumaanisha kwamba kuna athari ambazo bado kwa hivi sasa zinaendelea. Kuna wanawake wanaendelea kujifungua hadi sasa. Kuna mwanamke ambaye anajifungua, kuna wale wanaoishi na virusi vya ukimwi. Kenya mahali tumefikia ni kwamba kukabiliana na maambukizi kutoka kwa mama hadi kwa mtoto tuko 7.3%, idadi ambayo bado sio ya kuridhisha. Tunaelekea wapi iwapo wale ambao labda wanaenda kujifungua hawana mtu wa kuwahudumia na kuwasaidia kuzuia haya maambukizi kutoka kwa mama hadi kwa mtoto? Hali ikoje, Patricia?
Ningesema kuwa ni aibu kubwa Kenya kama nchi kuwa tunakubali watoto kuambukizwa virusi vya ukimwi, jambo ambalo tunaweza kuzuia kwa urahisi. Kwa sababu huyu sio mtu ambaye anajichukulia uamuzi. Huu ni mtu ambaye serikali na wazazi wake pamoja na wahudumu wa afya wanachukua uamuzi kuweza kumsaidia asiambukizwe. Wakati ambapo tumezuia kuambukiza mtoto, tumezuia miaka 70 ya kumpatia yule mtoto ARVs. 70 years. Kwa hivyo serikali yoyote ambayo pengine kama watu ambao wamesoma mambo ya economy, unajua kuwa unaweza kuzuia kununua ARVs for 70 years kwa kupeana tu service hiyo mwaka moja na nusu ambao mama ni mjamzito amejifungua, tutakuwa tumezuia kabisa kumwambukiza mtoto. Yule mtoto hatakuwa amepitia ile majanga nyingine watu wanapitia, kumeza dawa, unyanyapaa na mambo yale mengine yote. Serikali itakuwa yenyewe imesaidia. Tukisema kuwa tunafikiria kumaliza ukimwi kwa watoto in 2027, tumebakisha miaka 2. Na hapa sasa wamama wajawazito ni kama wiki ile nzima walikuwa hawapimwi kuangalia kama wana kirusi. Ni wangapi hawakupimwa? Ni watoto wangapi pengine wameletwa katika zahanati hawakufanyiwa ile early infant diagnosis? Hatujui ni wangapi. Kwa hivyo hao wamepita katika ile crack.
Na kama hatuwezi tukapatiana hizo service sasa, na kwa sababu mwenzetu amesema kwa tuna uwezo wa kuzuia, tuna uwezo wa kumaliza uambukizo kwa watoto by 2027 alivyosema rais.
Tena uwezo mkubwa.
Lakini uwezi ukasema na mdomo na uweki hela. Put your money where your mouth is. Hela zipo, ziletwe pale. Kama Marekani amemsitisha zake, mwenzetu ametuelezea kuwa kulingana na policy ambazo tuko nazo kuna hela zinaweza kuchukuliwa kuweka ile intervention. Tunaomba serikali ichukue kasi iweze kuweka intervention, akina mama waweze kupata huduma ambayo wamekuwa wakipata kuzuia wasiambukize watoto.
Asante sana Masi. Sasa nikija kwako, ni kipi hapa pia ningetaka Njona anaweza pia kakusaidia kama mtaalamu wa masuala ya uchumi, ni kipi ambacho kimefanya bado Kenya hatujachukua hatua? Kusema tunasema stakabadhi zimeandikwa, ni kipi ambacho kinatufanya bado hatujachukua hatua? Ni kutokana na sababu kwamba tumezoea kutegemea, kama jinsi Patricia amesema, kwa kipindi sasa cha wiki nzima akina mama wajawazito wanaotembelea vituo hawapimwi, kumaanisha kwamba hawajui iwapo wana virusi ama hawana. Ni nini ambacho kinatufanya kama serikali hatua haichukuliwi? Tunasema sana.
Inahurumisha. Umezungumzia kuhusu mother child transmission, kuambukizwa kwa mtoto na mama. Tuko 7.4. Haimaanishi kila mahali ni 7.4. Unapata kaunti zingine transmission iko even 30%, zingine iko 20%. Some counties kama Siaya ilikuwa imezuia kile kiwango, kama mwaka jana ilikuwa imefikisha kiwango cha 4%, lakini sasa cases bado zime increase, zimekuwa saa hizi ni 7%, kumaanisha the 3% imefanyika between hiyo mwaka jana. Nadhania hii yote inasababishwa kwa sababu ya kukosa ku budget reallocation, kwa sababu tukiongelea as much as we are talking about ending HIV by 2030, by 2027, hiyo transmission ya mama kwa mtoto, bado hakuna budget allocation. Ukiangalia kwa budget allocation, hatu allocate pesa yoyote kama Kenya, kama taifa, kwa hii services za HIV. Kama mwaka jana under the 2024 2025 budgetary allocation, total budget kwa Ministry ya Afya ilikuwa 118 billion. Kwa hii pesa yote, hii percentage kubwa ya hizi pesa ilienda kwa current expenditure, yani matumizi ya current expenditure.
Kulipa wafanyikazi.
Kwa hiyo matumizi ukiangalia current expenditure, alafu kuna hiyo inaitwa hiyo nyingine ya maybe development and others, kwa sababu percentage ni kidogo. Then ukiangalia kwa HIV budget tuliallocate 28.7 billion. Hiyo ni HIV, malaria na TB. Three killer diseases. But hii budget ya 18 billion si pesa yetu Kenya. Tumeweka pesa tukisema 28.7 billion, lakini tunategemea Global Fund.
Global Fund.
So hizi pesa si zetu. Kwa hivyo challenge kubwa tunaongelea, hata president anaongelea pushing hii mambo reducing mother child transfusion. President pia tumemwona akiongelea akisema wakati hataki kuona mtoto akiambukizwa ukimwi. Globally target was 2030 ending date, but president wetu akasema we have to end this by 2027. Lakini tunaongea tu, ile action hatuallocate pesa yoyote. Tutaongeleaje kumaliza virusi lakini hakuna budget hapo?
Ni kama jinsi Patricia alisema, madawa hata kama yapo, ni nani anatoa hayo madawa? Kwa sababu madawa hayatatoka kwenye zahanati ama kwenye hospitali yamfikie mgonjwa.
Kabisa.
Shikilia hapo Masi. Mtazamaji, kufikia hapo nachukua pumziko fupi mno, baadaye nitarejea kwenye awamu ya pili ya mazungumzo, tuendelee kuchanganua swala hili la kusitishwa kwa ufadhili na shirika la USAID.